السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحابته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. عباد الله، يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. اعلموا إن من أحسن الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake na kwa matashi yake kutujalia ni katika wale ambao wameweza kuidiriki sala ya maghrib kwa jamaa, lakini pia na fadhila zingine mbalimbali ikiwemo kupata dakika za kuhudhuria darsa ambazo zinaendelea katika msikiti wetu huu. Hii yote ni kuonyesha ni namna gani dini yetu ina umuhimu na kipaumbele katika swala zima la mtu kuijua dini yake. Masiku yaliyopita tulipata fursa ya kuzungumza pamoja, lakini tulizungumzia swala zima la elimu, ubora wa elimu, umuhimu wa elimu. Kwa wale ambao walikuwa wamefika siku ile, basi naweza kusema tulifaidika. Lakini kupitia mwendelezo na msisitizo wa Muislamu kuijua dini yake, tunauona kila ambapo kuna haja, tena si kidogo, haja ambayo itakufanya wewe ufanye jambo lako katika dini, jambo linalohusiana na wewe katika maisha yako, na jambo hilo linahusu dini kwa asilimia zote, yani namna gani unaweza kufanya ibada. Lazima utakikana uwe umesoma, lazima utakikana uwe kuna hatua ambazo unazichukua kwa ajili tu ili ibada yako ambayo utaifanya iwe ni sahihi. Ilmu ambayo imetakikana kusomwa na kulazimishwa mtu kusoma ni kiasi ambacho mtu anaweza kufanya ibada zake kiusahihi, aweze kuswali vizuri, aweze kufunga vizuri na ibada zinginezo mbalimbali, lakini azifanye katika njia ambayo ni nzuri.
Kwa sababu hatuwezi kumwabudu Allah isipokuwa katika namna ambayo katufundisha sisi tumwabudu kupitia namna hiyo. Na kwa sababu dini si rai ya mtu, si mapendekezo ya mtu, lazima tusome dini ili kujua dalili zinasemaje, aya na hadithi zinasemaje katika swala zima la kufanya ibada. Hivi leo utashuhudia katika maeneo mbalimbali watu wamejitokeza, na ukakuta mtu anafanya ibada yoyote, lakini katika ibada hiyo hakuna anachoambulia zaidi ya kuiga tu, hakuna anachonufaika nacho kupitia ibada anayoifanya. Na ndio maana utakuta mtu kaswali miaka mingi sana, lakini ndani ya ile swala utakuta miaka yote hakuna alichokiswali. Kwa nini? Kwa sababu alifanya hali ya kuwa hana ujuzi na maarifa ya kufanya ibada hiyo. Mtu alifunga saumu, lakini kwa vile hakujua kanuni na masharti yanayohitajika akajikuta ibada ile hanayo tena, na hii ni hatari. Na ndio maana mashekhe wakikaa katika misikiti, katika maeneo ya munasabati, wanahimiza sana sana watu wasome dini, kwa sababu kuna sehemu shekhe anakushikia, lakini kuna sehemu zingine lazima ushike mwenyewe. Kwa mfano, umekuja kuswali swala ya maghrib, ndiyo imamu atasoma, utaruku naye, utaenda, utamaliza. Lakini kinyume na hapo, umechelewa maghrib alafu hujui, hiyo swala itakuwa ni kituko na ni vichekesho. Sasa katika zoezi letu la leo tutazungumzia sehemu ya haji kama shekhe alivyotangulia kusema, lakini kichwa cha habari tutakiita hivi: ni nini afanye yule ambaye anatarajia ama ananuia kwenda haji au umra? Ni kipi kinastahiki kufanyika kwa mtu ambaye ananuia kwenda haji ama umra? Haji ya umra ni ibada, na tukizungumzia haji ni kitu ambacho watu wanakisikia sana katika masikio yao. Leo wanauliza muda wa haji umefika, fulani anakwenda haji. Lakini ibada hii ni ibada ambayo inafanyika kwa mwaka mara moja. Sasa hii haji ni nini? Na tukizungumza haji lazima tutazungumza umra, na ukizungumza umra lazima uzungumze haji. Ni kwa nini? Kupitia munasaba huo, kwanza kabisa kwa kifupi, tunaposema kuhiji au mtu kufanya umra, maana yake kilugha tunasema ziara, ni matembezi tu, ambapo ziara hiyo inaweza kuwa popote. Tunapozungumzia kilugha ziara, ziara hiyo inakuwa mahala popote. Mtu ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuwaona watu fulani, ameenda kuwazuru. Mtu amekwenda makaburini kwa ajili ya kuwaombea dua wale amwatul muslimin, ameenda kufanya ziyaratul qubur. Hii kilugha yote huwa inaitwa hivyo. Lakini tunapokuja katika kisheria, hii ziara lazima iwe ziara ambayo ndani yake na kitu inaitwa taabudan lillahi ta'ala. Malengo na makusudio hasa ni lazima akusudie ibada, tena ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu atakaponuia manuizi haya kwamba anaenda kufanya ibada kwa ajili ya Allah, sasa ile ziara ambayo tulisema tu ni ziara inatoka kwenye ile ziara ya kilugha ya kawaida na inakuja katika kisheria kwamba anakwenda Maka katika nyumba tukufu, ziyaratu baitillahi alharam, ni kwenda kuitembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Al-Kaaba. Akitia hii nia sasa, pale tunasema huyu, zile ziara zote tunazisahau na hatuwezi kuzigusa tena. Sasa hapa tumetoka huko, tunarudi kisheria kwamba huyu anakwenda Maka, lakini sio kwa ajili ya biashara, ziara ya kibiashara, au sio kwa ajili ya ziara ya kwenda kumtizama rafiki yake.
Lakini ziara hii kumbe amelenga ziara ya kuzuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ameingia katika kipengele cha ibada. Kwa hiyo anaposema haji au umra akaingiza hapo, tunasema anakwenda katika nyumba ya Allah kumtembelea Allah. Kwa hiyo ziara hii hata kama itafungamana na ziara ya kuwazungukia ndugu ambao wanaishi kule Saudia, lakini lengo kuu lilikuwa ni kwa ajili ya Allah. Kwa ibada yake inakuwa vizuri, iko salama, kwa sababu nia yake kwanza imekuwa ni safi. Alafu baadaye ataendelea na mambo mengine, kwa sababu unaweza ukaenda pale ukaenda kwa lengo la kufanya ibada, lakini wakati huo huo ukaangalia na mambo ya kibiashara, haukatazwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyashhadu manafi'a lahum, manfaa ambayo utaenda kuyakuta kule, utapata manufaa ya kufanya ibada, utapata manufaa lakini pia ya kukutana na watu, kuzungumza mambo ya kibiashara na mkafanya biashara, hamkatazwi. Lakini huyu anayekwenda ni lazima ajue kwamba anaenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyumba tukufu. Baada ya hapo atakuwa katika information za kufanya ibada. Sasa anapojua kwamba anaenda kwa ajili ya Allah, ni lazima ajipange, kuna vitu lazima ajue na awe navyo kabla ya kufika kule, kwa sababu hivi leo mtu anaweza kwenda lakini hajui chochote, ima ana muongozaji au hana. Lakini mtu huyu kama anakwenda haji kwa staili hii, je, hija yake itakuwaje? Na ndio maana unaona watu wanaokwenda wengi wanakuwa na watu wanaejua yule mtu kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaongoza, ili tu ibada iende katika hali ya usahihi. Kwa hiyo kikubwa pale ni ziaratu baitillahi alharam, ni kwa ajili ya kuzuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo hiyo ni sheria, na pia haji ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Haji ambayo inatakikana kufanyika katika kila mwaka, inafanywa mara moja, lakini katika umri wa mtu imerahisishwa na kuwepesishwa, ikawa katika sehemu ya umri wa mtu mara moja tu. Akishafanya haji yake ikatimia mara moja katika umri, basi. Sasa katika hizi nguzo ni nguzo ambazo kila muumini, kila Muislamu anatakikana afuatilie ibada hizi, kwa sababu kila ibada anakuwa ni mas'ulun anhu, lazima ataulizwa kuhusiana na hizo ibada. Katika kuzungumzia mada hii nimechagua kuna risala ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Badri. Wengi mashekhe wamejitahidi kueleza namna ya kufanya haji na umra katika kila yule ambaye ameona yani unafuu utakuwa hivi, unafuu utakuwa hivi, anajitahidi na kuweza kuweka mwongozo kwa yule ambaye amenuia au anatarajia kwenda hija au umra. Risala hii aliita Tabsiru Nasiki bi ahkami almanasiki ala dawi alkitabi wassunna wal ma'thuri ani sahaba. Alikiita Tabsiru Nasik bi ahkami almanasik, yani ni mwangaza wa yule anayetaka kufanya ibada ya hija au umra, lakini mwangaza huu na mwongozo huu utakuwa ndani ya mafundisho ya kitabu na sunna na yale ambayo yamepokelewa kwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum wa arda. Kwa sababu ibada huwezi kufanya hivi hivi, lazima iwe katika sheria ya Mwenyezi Mungu, imetajwa katika Qur'an au katika hadithi, sunna sahiha au masahaba ambao ndo tunasema hao ni salafu salih, walifanyaje ibada hizo, sisi tunaiga kutoka kwao. Kwanza kabisa hii haji kama ilivyopokewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih al-Bukhari na Muslim, an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigia mfano wa nguzo tano Kwa ajili ya watu waelewe vizuri, kwa sababu mtu anapoambiwa kitu kimejengwa, kwa sababu anajua ujenzi wa nyumba lazima nguzo zisimame, na mara nyingi kipindi hicho pia watu hujenga, unakuta ameweka nguzo nne, moja imewekwa katikati, labda nguzo tano, nyumba imesimama, mtu anaishi. Ili kuangalia nguzo moja itakapoondoka, je, hiyo nyumba inakuwa katika hali gani? Kwa hiyo Uislamu wetu umejengwa katika nguzo tano. Kwa kuelewa maana ya hizi nguzo, ina maana mtu mmoja akaamua tu kuondosha nguzo moja, akasema tu hii bana haipo hii, huyu anakuwa anatoka katika Uislamu, kwa sababu hizi tano ni katika muhimili wa Muislamu, lazima aishi nazo. Kwa hiyo katika hizo tano kuna shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwanza hizi shahada mbili, wa iqamu sala wa itau zaka, kusimamisha swala, kutoa zaka, wal hajj wa saumu Ramadhan. Sasa katika hizi nguzo tano hija ipo. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi, hija inamlazimu kwa kila Muislamu. Anasema wa a'dhamu hadhihi al-arkan, na nguzo hizi tano ambazo ni kubwa, wa ahamuha, lakini kubwa kabisa zilizoshika kuliko zote, ashahadatan, ni shahada mbili. Ina maana mtu haruhusiwi kufanya haji au kuswali au kufunga Ramadhan au kutoa zaka, lazima kwanza awe ana hizi shahada mbili. Akishakuwa na shahada mbili tu, basi huyu ataruhusiwa kuendelea na hizi nne zilizobaki, kwa sababu hizi shahada mbili ndio nguzo ya kwanza katika Uislamu, na lazima mtu atamke yaqinan min qalbihi, akiwa na yaqini katika moyo wake ya kwamba amemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na amekiri ya kwamba yeye ndio Allah peke yake na hakuna mshirika yoyote, ndipo anaweza kuruhusiwa huyu kuingia katika ibada zingine. Sio katika watu baadhi yao wanakuwa wanaishi halafu wanasema dini haidhuru bana, kila mtu anafuata dini yake, eh? Lakini umuhimu wa dini ni mkubwa sana. Kwa hiyo hizi shahada mbili hizi ndio zitakufanya wewe usimame kidete na kufanya yote yanayohitajika katika haya yaliyobakia. Kwa hadithi hii tunapata somo ya kwamba nguzo za Kiislamu zimesimama ni tano, lakini katika mada yetu ya leo, kwa vile tunalenga katika swala la hija, basi hija na yenyewe ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo risala hii shekhe aliiandaa kwa dhumuni la kumuongoza yule ambaye anayenuia na kutaka kwenda haji. Katika mambo ambayo ameyataja Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah, anasema adabun wa akhlaqun yakunu alaiha an-nasik fi hajjihi wa umratihi. Kwanza awe na adabu nzuri, awe na tabia nzuri huyu mwenye kwenda kufanya ibada ya haji au umra. Ya kwanza akasema ahamu ma yajibu an yakuna alayhi an-nasik, katika vitu muhimu ambavyo vinampasa huyu haji awe navyo wakati akiwa fi hajihi wa umratihi, katika hija yake na umra yake, an yukhlisa amaluhu lillah, kwanza kabisa atakase matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanatoka hapa kwa vile mtu ametoka tu na Maka anaiona ni pale anaweza kufika, basi anakwenda, lakini kumbe katika moyo wake hakutia ikhlas. Ima alitaka aonekane amefika kule au kwa mambo yake mengine, lakini ndani yake hakumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na hakukusudia kwamba anakwenda kwa ajili ya Allah peke yake. Hakuwa na ikhlas katika ibada hiyo. Cha kwanza mtu huyu inatakiwa ajipambe na ikhlas kuanzia atakapotoka hapa. Kuna wengine wanatoka huku, lakini mtu huyo huyo ni mushrik, anafanya ushirikina, maisha yake hayaendi isipokuwa kwa kumshirikisha Allah. Ikitokea shida yoyote katika muhimili wa maisha yake hafanyi chochote isipokuwa katika ushirikina. Huyu inatakiwa ajipambe kwanza na ikhlas. Ikhlas ndio itampa tiketi ya kumwambia kwamba ibada hii ya haji unayokwenda kuifanya au umra ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ana tabia zake akiwa huko, na ndio maana unaona hata wanapofika kule hawakuhadharishwa hivi au hakuchukulia na kulitilia maanani hii tahadhari. Anafika pale, ndio wale unaenda, anafika, atafika katika kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kumuomba Allah anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa katika Al-Kaaba anaiomba Al-Kaaba badala ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu katoka huko na shirki katika viwanja vitukufu, pia akaenda akafanya ushirikina, au amenuia mengine yasiyokuwa haya, akakwenda akakaa kule akafanya ibada, akaharibu ibada yake kwa sababu tu hakwenda na ikhlas. Huyu ahakikishe ya kwamba ibada yake ina ikhlas isiyotokana na riaa wala sum'a. Hakwenda kwa ajili ya kujionyesha au hakufanya ile sum'a ili watu wasikie kwamba na yeye kafika bana. Kila mtu anamwambia bwana, nimekwenda haji, nimekwenda hivi na hivi, ili tu wamsikie kwamba kaenda au wamuone. Ndio maana katika mambo mengi watu wakifika pale sasa hivi wanakuwa na mitandao muda mrefu, mpaka ile hali ya kuwa katika ibada inakuwa anashughulishwa na picha saa zote. Hafanyi adhkari, hafanyi hiki, anapiga angalieni hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, lakini muda ule inatakikana yeye awe katika ibada. Japo tawafu ni swala, lakini swala ile imeruhusiwa kuzungumza, lakini haimaanishi kwamba ukifika pale sasa ndo unakuwa unashughulika na vitu vingine mpaka unaacha lile lengo lililokupeleka pale. Sasa watu wengi wamezama katika sehemu kama hii, wako na mitandao daiman. Hilo litamfanya huyo akose thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu atakayekwenda na hali ya kuwa anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakujitakasa vizuri, mtu huyu akaenda kwa mfano akafanya riaa. Katika hadithul Quds Allah tabaraka wa Ta'ala anasemaje? Ana ghani shuraka ani shirk, Allah ni mkwasi. Allah kajitosheleza, yeye ametosheka na ufalme wake. Sasa yule ambaye atakayechanganya matendo akafanya baina ya pande mbili, upande mmoja wa Allah, upande mwingine akamweka mwingine yoyote, ima huyo atakayemuona Allah anakuwa mbali, yeye ameshajitosheleza, yeye ni mkwasi. Katika hilo la shirki utakalolifanya la riaa, Allah ile amali haikubali na anaiacha kwa yule ambaye umemshirikisha pamoja naye. Yani, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, yule atakayefanya matendo ambayo ndani yake kamshirikishe kiumbe yoyote na mimi, Allah anasema namwachia yale matendo yeye na huyo ambaye aliyenishirikisha naye, kwa sababu Allah yeye amekamilika, ufalme wake umekamilika na wala hahitaji nguvu yoyote. Kwa sababu gani? Yeye ndiye kaumba viumbe vyote, vyote vilivyoumbwa kaviumba yeye. Lakini pia wanaoshirikiana baina ya watu wawili wanashirikiana kwa ajili ya kupeana nguvu ili jambo lao liende. Sasa wewe ambaye unamshirikisha Allah na mtu mwingine, ni kana kwamba Allah nguvu yake sasa haitoshi, mpaka unamshirikisha na wewe mwingine ili jambo liende. Lakini Allah hayuko hivyo. Lile jambo litabaki kuwa la huyo mtu, abaki na udhaifu wake, kwa sababu Allah halihitaji, kwani yeye ndiye amemuumba huyo uliyemshirikisha, lakini ndio kaumba nguvu. Na unapozungumzia nguvu, Allah ana nguvu zaidi, hahitaji kwa yeyote msaada. Anasema huyo atakuwa amepata hasara, huyo ataachiwa upande huo wa shirki, na amali hizo zinaachwa hata siku ya Kiyama. Siku akija, watu wataambiwa nendeni kwa wale mliokuwa mkijionyesha kwao, wawalipeni matendo yenu. Kwa hiyo cha kwanza cha kulinda katika haya mambo ni ikhlas, ndugu zangu katika imani.
Lakini la pili, an yajtahida alhaj, yule anayekwenda haji insha Allah ajitahidi fi maarifati ahkami alhaji wal umra, ajitahidi kujua tu zile hukumu ambazo zinamlazimu yeye wakati anapokuwa katika viwanja vile. Kama ni haji, anafanya vipi haji, yani ina nguzo ngapi, inabatulika vipi, vitu gani inatakiwa nifanye na vitu gani nisifanye. Hivi ni vitu ambavyo inatakikana mtu awe anavijua. Kwa hiyo akiwa anajiandaa kwenda kule, lazima apitie na asome mambo haya. Fi maarifati ahkami alhaji wal umrati liyuaddihima ala basiratin, ili afanye ibada hizo katika njia nzuri, katika uoni. Fayaktani munsikan fi dhalika, na anakuwa ibada yake imeenda vizuri, inatambulika vizuri, hata Allah wakati anaipokea ibada hiyo inakuwa ni ibada ambayo imekamilika. La tatu, an yahrisa fi safarihi, yani katika safari yake, mipango yake ya kusafiri, afanye pupa lilhaji ala suhbati al-akhyar, anakuwa na wale watu ambao ni wema, kwa sababu hii safari watu wanatoka huku, kila mtu anatoka na maisha yake, kila mtu na tabia yake. Pale tunapoenda ni mjumuiko wa watu wengi. Umezoea kukaa kwako, una sheria zako, na kila mtu ana sheria zake, na kila mtu ana maisha yake, lakini pale kunakuwa na mjumuiko wa watu wengi sana. Kwa hiyo yatatokea ya kutokea, iwe itakavyokuwa. Kwa hiyo huyu mtu ajitahidi amchague mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye kidogo anajua jua kama yupo, asuhubiana naye, lengo na madhumuni ili ibada yake iende kiusalama zaidi. Yastafidu minhum ilman wa adaban, ili aweze kuchuma kutoka kwao, apate faida za elimu na adabu zilizokuwa njema. Fa fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Abi Musa al-Ash'ari an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala mathalu al-jalisi as-salih was-su' kahamil al-miski wa nafikhi al-kir. Hadithi iliyopokelewa na Bukhari inayosimulia mtu ambaye mfano wake wa yule anayeketi na mtu mzuri na mbaya ni mfano ni mtu ambaye anakaa na wafua vyuma na mtu ambaye anabeba manukato mazuri. Ukikaa na huyu wa manukato mazuri utapata harufu nzuri. Ukikaa na yule ambaye ni muovu itakuwa ni kama mtu ambaye anafua vyuma, mwisho wa siku atakuchoma wewe ama akuchomee nguo yako ama akuachie harufu mbaya. Kwa hiyo hivi ni katika vitu vya kuangalia. Haitoshi tu kumwamini mtu na kuenda naye sambamba eti kwa kuwa tu mko katika safari ya kheri, si kigezo bado, lakini itakuwa ni kigezo endapo utakuwa umemjua ni mtu wa kheri na anapenda kheri na anajua kheri, ukasuhubiana naye kwa ajili ya kutokupata madhambi. Sababu kuna mwingine akienda ni msengenyaji sana, ni muongo sana. Kwa hiyo atakushughulisha wewe kukupigia stori za uongo na mambo mengine, halafu wewe katika ibada yako hakuna chochote. Badala ya kuchuma thawabu, baadaye inakuwa mmezalisha madhambi tena. Na mnajua kuchuma madhambi katika miji mitukufu si kama anayechuma dhambi katika miji mingine. Lakini kipengele cha nne, an yakuna ma'ahu fi safarihi, awe katika safari yake pia amemiliki vitu ambavyo vinamwezesha ma yahtaju ilaihi min almal, kiasi ambacho kitampeleka kule, hata la yahtaja ila ma inda nnas, isije ikafika baadaye amekwenda na kiasi kidogo sana, alafu baadaye akaanza kuomba kule. Inatakiwa aende na kitu ambacho kiko katika mahesabu, anajua hapa ninakwenda na kurudi. Na kitu cha tano, an yatahalla bil akhlaqi alkarima, ajipambe na tabia ambazo ni nzuri, wa yuamila ghairahu muamalatan hasana, na amiliane na watu kwa muamala uliokuwa mzuri. Mtu anaweza akafika pale, huwa kuna kero zinajitokeza. Miongoni mwa hizo inawezekana mkawa mnazunguka Alkaaba pale, lakini wakati mnazunguka Alkaaba kila mtu anataka aende kwenye jiwe jeusi. Ukifika pale kushika jiwe jeusi au kulisogelea sio lazima. Utakapoweza unaenda pale basi unalibusu, Lakini je, usipoweza? Mwingine anakuambia sikubali. Kwa hiyo anatumia nguvu za hali ya juu mpaka anawaumiza wale watu wengine. Sasa kama ni kitu cha sunna au mustahabu, kimemfanya ile sunna akaenda kufanya madhambi. Maana ukishamuumiza mtu pale tena unatenda dhambi. Ukimkera ukamuudhi mtu pale umetenda dhambi, na hayo yote hayatakiwi. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu alipokuwa akitufu akiwabana sana watu, Mtume anamwambia sallama, rudi kidogo, waachie na watu nao wapate kupita, kwa sababu alikuwa ni mpana sana. Kwa nini? Ili asiweze kuwaudhi watu. Kwa hiyo inatosha kuashiria tu kwa mbali pale, mtu akabusu lile jiwe basi, bila hata kwenda pale. Lakini mwingine anakwambia lazima niende pale. Kulazimisha kwake kunaleta hatari na hasara. Hiyo ni katika kitu ambacho hakifai, kwa sababu lao ungelifanyiwa hivyo wewe ungekasirika, ungekasirika. Kwa hiyo ni katika vitu vya kuchunga sana mtu anapokuwa katika viwanja vitukufu. Kitu kingine anasema an yastaghila bidhikri waduai walistighfar. Mtu atakapoingia pale ni lazima mdomo wake uwe unahusika sana na kumtaja Allah, ima anafanya adhkari mbalimbali, anafanya istighfar, anamswalia Mtume na mambo mengine mengi. Wayahfadhu lisanahu min alkalam alqabiha, aachane na maneno mabovu mabovu, atamke maneno ya kheri, kwa sababu ni sehemu ya kheri na ya karibu kwa Allah, na ajikurubishe zaidi. Wayushaghil waqtahu fima yaudu alayhi bil aqibati alhamidati fi dunya wal akhirah, na aishughulishe nafsi yake kwa mambo ambayo ni ya manufaa katika dunia na akhira. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yule atakayekuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi falyaqul khairan aw liyasmut, ni atamke maneno mazuri, na akikosa kabisa basi heri na bora kwake kunyamaza. Muda huu akifika mtu ajishughulishe na mambo ya kheri usiku na mchana, kwa sababu fursa uliyoipata kufika pale, kuna wenzako wameililia muda mrefu hawaipati, na mwingine mpaka anakufa, lakini wewe umefika pale, baadaye usighafilike. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wameghafilika nazo sana, as-sihhatu wal faragh. Mtu anapokuwa mzima huwa anajisahau, anapokuwa mzima anajisahau, lakini anapokuwa na muda, ule muda hautumiki usahihi. Unawezekana mtu anakuta ana muda wa kutosha mzuri, lakini hasomi Qur'ani, hahifadhi hadithi au nini, yani yale mambo ya kheri. Mwisho wa siku anaweza kuwa amekaa tu anapiga story na watu, na story zenyewe zinawezekana zikawa ni za haramu. Kwa hiyo ule muda akauacha ukapita. Lakini siku akipata ibtila, kwa mfano amekosa moja ya kiungo, macho na kadhalika, anaanza kufikiria, lau sasa ningemwabudu Allah, hajui atamwabudu vipi. Lau ningelisomaga dini, lakini kwa muda huo aina wa aina. Kwa hiyo as-sihhatu wal faragh, umepata siha njema itumie vizuri, lakini ule muda ambao unao hapa kwenye al-faragh, kuna watu pia ambao wana uwezo wa kwenda haji, ana mwili uko safi, afya iko safi, lakini anasema subiri subiri subiri. Sasa huyu afya yake hakuitendea haki kwa muda huu. Muda unaposonga anaweza kupata la kupata, la qadar Allah, ima akapata ajali au akafanya kitu ambacho kimemzuia, baadaye akaenda kule anashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo mtu anatakiwa achunge kabla ya kwenda na ajifunze ni namna gani anaweza kufanya na kutumia muda vizuri. Lakini pia an yuhadhira idhaa ghairahu biqaulin au fi'lin, kama tulivyotangulia kusema, ajihadhari zaidi kumuudhi yoyote, ima kwa kauli au kwa vitendo.
Na maudhi kule ni mengi sana, haukai dakika mbili tatu watu wanaudhiana. Na katika vitu ambavyo mtu anatakiwa pia awe navyo ni subra, maana ukiwa ni mgomvi utagombana sana, ukiwa wa matusi utatukana sana, maana mtu ndo amekwenda hata ile astaghfiru yenyewe mpaka asikie watu wanasema astaghfirullah, naye ndo anakumbuka astaghfirullah. Yeye mdomo wake umezoea kutamka vitu tofauti, kwa hiyo hakuna kinachomshawishi. Kwa hiyo likitokea la kutokea, anaweza akatukana tusi na nini, na tunasikia hayo mara nyingi tu. Kwa hiyo cha kwanza pia mtu kingine anatakiwa awe nacho subra, kwa sababu haya maudhi lazima utakutana nayo tu, lazima. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunasihi na kutueleza ya kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye ameepukika na amesalimika na kuwaudhi watu kupitia mikono yake au viungo vyake, mikono au ulimi wake. Hakumtusi mtu au hakumsukuma, hakumpiga mtu. Ndio ile ukifika unafanya tawafu au Safa na Marwa pale, unaona huyu bibi anakuchelewesha chelewesha, sasa unamsukuma ili upate nafasi, umeshamkera kwa mkono tayari, au ukampa neno la kumkera na uko pale katika kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na Waislamu wote, hakuna hata mmoja ambaye anasema sio wajibu wala haipo. Wote wamekubaliana kwamba ipo na inatakiwa ifanyiwe kazi. Kwa hadithi gani? Hadithi tuliyosoma mwanzo, bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Katika hizo tano tunapata kuna haj, alhaj. Wa amma alumratu fayadullu liwujubiha ahadithun, ama umra kuna hadithi ambayo inajulisha swala hili ni la lazima, iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah hal ala an-nisa min jihad qala na'am alayhinna jihadun la qitala fihi alhajj wal umra. Hizi zinaonesha ulazima wa mtu kwenda haji na kufanya umra. Na katika hadithi ya Jibril pia an Umar alivyotaja baada ya kuulizwa yale mambo Uislamu ni nini na kuendelea mpaka mwisho, watuti zakata, baadaye alitaja watahujja wataatamir, alitaja kuhiji na kufanya umra. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni lazima mtu aende kutekeleza ibada ya umra na haji pia. Lakini kwa kuonyesha ulazima na msisitizo, kwa hadithi nyingine an Abi Razin al-Uqaili annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah inna abi shaykhun kabir la yastati'u al-hajj wala al-umra, hakika baba yangu ni mzee sana, hawezi kuhiji wala kufanya umra, inatakikana vipi? Qala, Mtume akamwambia huj an abika wa'tamir, nenda kamuhijie baba yako na ufanye umra. Hii inaonesha pia kwa namna moja au nyingine kwamba kuna mtu ambaye anaweza kufanyiwa haji au umra katika ibada ambazo zinasihi kwa niaba. Basi haji na umra pia kuna sehemu yake tutakuja kuizungumza huku mbele ya kwamba mtu anaweza kumfanyia mtu haji au umra, na hadithi ni nyingi sana ambazo zinazungumzia vitu hivyo. Lakini pia mtu kabla ya kwenda na kusoma umra au haji ajue pia kuna masharti. Kwa mfano shurutul haji wal umra, kuna masharti ambayo mtu anatakikana kuzingatia akiwa katika hija yake au umra. Anasema alhajj wal umratu wajibani ala kulli muslimin, hija na umra ni vitu viwili vya wajibu katika kwa kila Muislamu mwenye akili, aqilin balighin hurrin qadirin, awe na akili timamu, awe amebaligh, awe ni huru si mtumwa, lakini pia qadir, mwenye uwezo, ile man istataa. Watazidu almar'atu shartan sadisan, sharti ya tano itazidi kwa mwanamke, nayo ni wa huwa wujudu almahrim, awe na mahramu wake, awe na baba, kaka au mume wake wakati wa kwenda kutekeleza ibada ya haji au umra.
Alladhi yusafiru maaha, ambaye ataambatana naye katika safari. Lakini pia falkafiru la yu'maru bilhaji wal umrati qabla islamihi, kafiri hawezi, kwa sababu kwanza lazima awe muslim. Kwa hiyo hapa tunamtoa kafiri. Tukitaja muslim tunamtoa kafiri, huyu haruhusiwi kwenda kuhiji. Tukisema aqil tutamtoa mwenda wazimu, mtu ambaye hana akili timamu hawezi kwenda kuhiji. Lakini kwa mtoto ambaye ameerevuka anaweza kwenda naye, na akiwa ana utambuzi kidogo anakwenda naye. Wametofautiana kwamba ile itasihi ama haitosihi, kuna khilafu. Lakini pia hurrun, mtu huyu awe huru, yani asiwe katika wale watumwa ambaye hajaachiwa huru bado, akiwa huru lakini qadir, awe na uwezo kumiliki kipando, vyakula na nini, mpaka anakwenda haji na kufanya haji na kurudi kwake. Kwa hiyo kafiri haamrishi kwa hayo mambo, kwa sababu yeye hajapata sharti ya kwanza kuwa Muislamu. Wala yasihani minhu, wala kwao haiwi sahihi kabisa hata wakifanya. Kwa mfano akaamua tu kafiri sasa, labda pale Alkaaba, kipindi cha nyuma walikuwa wakifanya tawafu hata ambao sio Waislamu, kipindi hicho kabla ya Uislamu walikuwa wakifanya, lakini ile mujarrad wanaenda kuzunguka wanafanya, basi imeisha hiyo. Haiwezi kusihi kwa sababu ameenda kufanya hiyo ibada. Hata akifanikiwa kutoka hapa akaenda akaifanya, hawezi kukubaliwa. Bal huwa ma'murun bil usuli wa hiya al iman, huyu ameamrishwa kwanza awe na vitu vya msingi kama vile imani, lazima aamini kwanza. Wa baadaye wa bilfuru'i tab'an liusuli ala alqawl sahih, na baadaye pia kuna vitu ambavyo vinakuwa nyuma ya misingi ambavyo vinafuata mambo ya kimsingi. Ala alqawl sahih fi mas'alati khitab alkuffar bifuru'i sharia. Hapa kidogo kuna mzunguko mrefu hapa, lakini haya yote ni masharti ambayo mtu kabla hajaenda inatakiwa ajue. Kumbe huyu mtu lazima awe Muislamu, naam. Lazima awe mwenye akili amebaligh, naam. Awe ana uwezo, ndio. Haya masharti yote. Na kama ni mwanamke pia na yeye awe na mahram ili aweze kwenda kufanya hizi ibada. Kwa nini hao wote wamewekewa haya masharti? Ni misemo tu ya watu au ni kitu gani ya kusema mwendawazimu au mtu ambaye ni mtoto? Haya yamekuja katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba walmajnunu la yu'maru bilhaji walumrati wala yasihani minhu law ata bihima lifaqdihi lam yasih. Hao waliotajwa wote wakifanya kinyume na hapo, basi matendo yao hayakubaliki. Kwa mfano mwendawazimu akaamua kuswali, ametawaza vizuri, kafanya kila kitu mpaka mwisho, alafu akaswali akamaliza, huyu hata akiswali ibada yake haiwi sahihi. Kwa sababu gani? Kuna moja kati ya masharti yamekosekana, kukosa akili. Mtume swalla salam anasema rufi alqalamu an thalathati, kalamu imenyanyuka kwa watu wa watu, haiandiki, haifanyi kazi. Ani naim hatta yastaiqidha, mtu aliyelala kalamu haifanyi kazi mpaka awe macho, akishanyanyuka hapo inafanya kazi. Wa ani sabii hatta yahtalim, na mtoto mdogo mpaka awe amepata baligh. Wa anil majnuni hatta yaqila, na mwenda wazimu haandikiwi chochote mpaka pale tu anapopata akili. Kwa mfano akazimia, haandikiwi chochote mpaka akili irudi. Akawa amepata kichaa, hatoandikiwa chochote mpaka siku akili inarudi. Na hawa ndo katika ibada wanakuwa wao wana udhuru na wala hawapati madhambi mpaka atakapokuwa sahihi. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo yanamwandama au yanatakikana kuwa katika maandalizi ya mtu anayekwenda katika sehemu ya haji au umra. Na katika sharti lile la mwanamke pia ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tusafiru almar'a illa ma'a dhi mahram, hawezi kusafiri mwanamke popote pale katika safari yake isipokuwa awe na mahrim. Haramu wake tumesema nani? Anaweza kuwa akawa mume wake, kaka yake, au mdogo wake, Watu wa karibu hao ambao hawawezi kumwoa, hawa ni mahrim, anaweza kusafiri naye au kwenda naye katika safari yake. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya Mtume SAW sallam kwa nasi ya hadithi na wala si maneno tu. Hayo ni masharti, lakini pia kuna, ukitoka katika masharti, kuna kitu kinaitwa nguzo. Kama tulivyotaja nguzo za Kiislamu, lakini pia haji na umra pia zina nguzo zake. Lazima mtu adhibiti na kujua hizo nguzo. Anasema arkanul haji wal umrati, nguzo za hija na umra. Arkanul haji wal umrati hiya allati yajibu al-ityanu biha wala yakfi an yu'ta bi shay'in badalan anha. Nguzo hizi ni lazima zote zitimie na ziwepo, na wala haitotosheleza kuleta badali ya moja kati ya ambazo zinahitajika katika hizo nguzo. Ukaamua kuleta badali yake tu ukaacha ile nguzo, haitofaa, ibada yako inakuwa si sahihi. Anasema walil umrati thalathatu arkani, umra ina nguzo tatu. Umra ina nguzo tatu. Hiya al-ihram, kwanza ni kuvaa ihram. Tunaposema ihram tunakusudia shuka mbili kwa mwanaume, moja anafunga juu, nyingine anafunga chini. Nguzo ya kwanza ni ihram. Kwa mtu kama hajavaa hizi ihram anakuwa ameacha moja kati ya nguzo za umra. Watawaf, nguzo ya pili ni kufanya tawaf. Tawaf maana yake ni kuzunguka Alkaaba ile mara saba. Kuna sehemu pale unaanzia, ukizunguka, ukija ukifika pale ndio inakuwa moja. Unazunguka, ukija ukifika pale ulipoanzia. Sasa hivi wameweka taa za kijani ili wanaokuja wajue vizuri. Kwa hiyo unahesabu mara ngapi? Mara saba tawaf. Lakini pia wasai. Sai ni kwenda baina ya Safa na Marwa. Safa na Marwa mtu akifanya anakuwa amefanya nguzo ya tatu. Na hiyo tawaf walikuwa uliza masahaba wanaanzia wapi katika sa'i? Mtume SAW sallam akawaambia ibda'u bima bada Allahu, anzeni kwa kile alichoanza nacho nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu imekuja katika aya inna safa wal marwata min sha'airillah. Kwa hiyo watu wataanzia upande wa mlima Safa. Kwa hiyo ukitoka pale katika mlima Safa ukienda Marwa unahesabu moja. Ukitoka Marwa ukija Safa unahesabu mbili. Utaenda hivyo hivyo mpaka mwisho utamalizia Marwa mara ya saba. Ukishafika pale utakuwa umefanya kitu kinaitwa sa'i. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepata nguzo tatu zimetimia. Nguzo ya kwanza tunasema ni al-ihram, hizo shuka mbili. Ya pili ni at-tawaf, kuzunguka al-Kaaba, na ya tatu ni as-sa'yu baina safa wal marwa, mtu akwenda ile Safa na Marwa. Hizi ni nguzo tatu katika ibada ya umra. Na tunaposema ihram, ukishavaa zile, kuna maeneo utafika huruhusiwi kupita bila ihram, na ukifika hilo eneo inatakiwa utamke nia. Watu wa Madina wana eneo lao, watu wanaotoka Yaman wana eneo lao, watu wanaotoka njia ya Najdi wana eneo lao, ziko kama tano hivi. Kwa hiyo hawa watakapofika pale ndo wanadhihirisha, wanatamka ile nia, labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umratan. Wakati amevaa zile nguo akatamka haya maneno, huyu sasa anahesabika ameanza ibada rasmi, na lazima utamke na uvae hizi nguo. Kwa hiyo hapo tuna al-ihram na hiyo kutamka hayo maneno. Anasema fala yanaqidu al-ihram illa bihusuli niyyati fil qalbi, haitofungamana ihram isipokuwa pia kwa nia inayotoka moyoni.
Kwa sababu innamal a'malu binniyat, hayo matendo yanatakiwa yawe na nia. Kwa hiyo lazima utie nia. Ukishafika pale unaeleza hayo maneno na hali ya kuwa umevaa hizo shuka mbili. Hizo ni nguzo za sehemu ya kufanya umra. Kwa ukishasema hivyo unakuwa umeianza ibada rasmi. Kuna vitu tunaita nyajibu za umra na haji, yani vitu ambavyo ni lazima mtu avifanye. Nasema wajibat alhaji wal umra hiya allati yajibu al-ityanu biha, vitu vya lazima mtu kuvifanya katika zile nyajibu lazima avilete kama inavyotakiwa. Wa in lam yu'ta biha jubirat bidamin, kama akiacha hizo nyajibu lazima achinje, lazima uchinje katika hizo nyajibu. Ukiacha moja unalazimika kuchinja. La yakulu minhu man wajaba alayhi wa yut'amu lifuqara'i alharam, yeye atachinja ama atatoa kiwango kuna mahali zinaenda kuchinjwa, alafu wakishachinja zile nyama huwa wanagawa kwa wale mafakiri wanaoishi katika mji wa Makka. Hadithi ya Ibn Abbas kuelezea swala hilo inasema, man nasiya min nusukihi shay'an, atakayesahau katika ibada yake chochote, yani akaacha nyajibu miongoni mwa zile ambazo zilitakiwa alete, au tarakahu, au ameacha, falyuhriq daman, basi na amwage damu. Kileto kichinjwa, mbuzi, kondoo anachinjwa pale, inagawanywa, ile ndio katika kafara ambazo zinatakiwa kwa mtu ambaye aliyoko pale. Walwajibatu fil umrati ithnani, nyajibu za umra ziko mbili. Wa fil haji sab'a, lakini katika haji ziko saba. Al-awwalu al-ihram min al-miqat, kuhirimia pale miqat, labbaik allahumma umratan au labbaik allahumma hajjan. Mtu amesahau akavuka, inakuwaje akishavuka? Lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bayyana al-mawaqita, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka zile sehemu, yani hudud, zile mawaqitul khamsa ambazo mtu akifika ndio sehemu sasa ya kuingilia katika ibada yake au ya kuanzia ibada yake. Waqala hunna lahunna, akasema mtu atapita katika sehemu hizo sawa sawa, huyo anayeishi anayepita hapo au ambaye anakuja kupitia njia hiyo. Walikulli atin ata alayhinna min ghairihim mimman arada alhajja wal umra. Kwa mfano wale wanaoishi labda Madina wana sehemu yao pale Abyar Ali au Dhul Hulaifa, wale wanatia nia pia pale. Lakini pia hata wewe ukija ukaenda Madina, kwa sababu wewe kabla ya Jidda kidogo kuna mpaka wetu sisi ndio tunatia nia. Lakini sasa umeenda ukashuka Jidda ukaenda kuanzia Madina, hautorudi tena huko uje utie nia. Utapita kule kule watu wa Madina walipo, utatia nao nia, unaingia nao moja kwa moja. Faman kana duna dhalika famin haythu ansha hatta ahli Makka min Makka. Kwa hiyo hao wote watakuwa kulingana na vile vituo. Ukitokea Najd utaenda Sail al-Kabir, utatilia nia kule. Ukitokea huku kabla ya Jidda kidogo nyuma hapo kuna mpaka. Ukienda Madina utaingia na watu wa Madina, utatia nao nia kama kawaida. Athani, wajibu wa pili, alhalqu au at-taqsir, ni kunyoa au kupunguza. Inda al-ihlali min alhaji wal umrati. Hivi ni katika vitu ambavyo havitakiwi. Unapotia nia pale ukavaa yale mavazi, haitakiwi unyoe mpaka mwisho wa ibada, au kupunguza nywele au kunyofoa nywele au kukata kucha na kadhalika. Sasa mtu ikatokea amenyoa nywele, inatakiwa afanye kafara ya damu. Ikitokea amenyoa nywele wakati ameshaingia katika ibada, lazima anyoe, kwa sababu hilo linatakiwa afanye mwisho kabisa. Haji inapokuwa imeisha au umra imeisha, hatua ya mwisho ni kunyoa ama kupunguza. Sasa akilifanya wakati bado hajafanya zile harakati zingine za katika umra au haji, mtu yule anahesabika amevunja sheria na inatakiwa atoe kichinjwa. Hizo mbili zote zinakuwa ndani ya sehemu moja, haji na umra, vitu vyake vinaingiliana. Tofauti tu ni kwamba umra inafanyika pale pale msikiti wa Makka, lakini haji inafanyika nje ya Makka. Zingine zinafanyika msikitini pale, lakini asilimia kubwa zile siku kadhaa watu wanakaa nje. Kuna unasikia Mina, Jamarat, Arafat ziko nje ya Makka kule. Kwa hiyo ndio tofauti yake na umra. Ina maana umra ukienda unaweza masaa mawili matatu, kama unaenda kiviviu masaa matatu unafanya umra inaisha. Lakini haji ni hizo siku tatu zote wanakuwa nje, wanaanzia pale Makka, wanakaa siku moja pale, wanatia nia, wanaenda siku ya 8 ya Tarwiya, wanakuwa katika viwanja vya Mina. Kutoka Mina pale waende Arafa, kutoka Arafa waende Muzdalifa, Muzdalifa tena warudi Mina. Kwa hiyo wanakuwa wako nje ya Makka. Ndio tofauti ya haji na umra. Kwa hiyo katika wajibu wa tatu, zile mbili ni za umra. Watatu sasa, ili tuendelee katika haji, nao wanasema ni min wajibati alhajj aluqufu biarafa ila ghurubi shams, kusimama katika viwanja vya Arafa mpaka jua lizame. Liman waqafa biha naharan, kwa yule aliyesimama pale mchana, kwa sababu alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na hapo ndipo Mtume alisema litaakhudhu manasikakum, ili mpate kuchukua ibada zenu. Alkhamis, ramyu jamrati alaqaba yawm an-nahar, kutupa mawe siku ile ya kuchinja. Kabla zawal wa ba'dahu, kabla ya jua kupinduka na baada yake. Wa ramyu aljamarati thalatha fi ayami tashriq, na kutupa mawe katika ayamu tashriq, zile siku za kuchinja zile. Sita, almabitu bimina layali ayamu tashriq, panatakiwa watu walale Mina pale masiku ya ayamu tashriq yote matatu yale. Lilmutaakhirin, kwa wale ambao wamechelewa. Wa lailataini, na siku mbili. Lilmutaajilina, kwa wale wenye kufanya haraka, wale ambao wanaweza akapiga mawe hata zile siku ndani ya siku mbili badala ya siku tatu, kwa wale wenye haraka. Allah anasema faman taajjala fi yawmain fala ithma alayhi, yule mwenye haraka anaweza kupiga kwa siku mbili basi alafu akaweza kuondoka. Naelewana? Kwa hiyo kupitia hivi vyote ni vipengele ambavyo kila mtu anatakiwa ashike moja baada ya kingine, kwa sababu huwezi kuchanganya vyote na kila kimoja kina sehemu yake. Ukitoka hapo kwenye arkan kuna shurut, kuna wajibat hizo zote, lakini pia kuna mahdhurat fil ihram. Mahdhurat hizi zinasimama yani katika vitu ambavyo vimekatazwa mtu kuvifanya, mtu hawezi kuvifanya. Akishatia nia pale, kuna vitu mtu haruhusiwi kufanya mpaka akamilishe ibada. Almahdhurat fil ihram, vitu ambavyo vimezuiliwa kufanya mtu akishakuwa amenuia, amehirimia. Taqaddama fi arkani alhaji wal umrati, pametangulia katika kutaja nguzo za hija na umra, anna alihrama niyatu dukhul, ya kwamba ihram ni ile nia ya kuingia fi nusuki, katika ibada. Wasumiyat niyatu dukhul fihi ihraman, na imeitwa nia ya kuingilia katika ibada Ya kwamba imeitwa ihraman liannahu yuhramu bihi umurun, kwa sababu pamekatazwa baadhi ya mambo kufanyika. Kwa hiyo imeitwa ihram kwa sababu kuna vitu vimekatazwa kufanyika. Umurun kanat halalan, lakini vitu hivyo vilikuwa ni halali kuvifanya mwanzo, kabla dukhuli fihi, kabla ya kuingia katika ibada. Wa hadha mithlu takbiratul ihram fi salah, na hii imefananishwa na takbira ya ihram katika swala. Fa innahu yuhramu biha umurun kanat halalan, kwa sababu mtu anapoingia katika swala takbiratul ihram akasema Allahu akbar, kana kwamba ameharamishwa kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni halali kuvifanya. Kwa mfano kula, kuongea, kufanya chochote, ile kusema Allahu akbar, vile vitu vyote halali kwa muda ule huruhusiwi mpaka useme assalamu alaikum wa rahmatullah mwisho wa swala. Sasa hii imefananishwa na mtu anayefanya ibada ya haji au umra. Kwa hiyo vitu hivi vikawa vimekatazwa na vikaitwa ni haramu. Kwa hiyo al-ihram fa innahu yuhramu biha umurun kanat halalan qabla dhalik, wa hadhihi al-umuru allati tuhramu bid-dukhuli fi an-nusuki yutlaqu alayha mahdhurat al-ihram. Na hivi vitu ambavyo vimekatazwa baada ya mtu kuingia katika ibada ya hija au umra na vilikuwa ni halali kabla ya hapo, vinaitwa mahdhuratul ihram. Wa hiya tis'atun, na hivyo vitu vinapatikana kwa idadi ni 9. Kwanza, akhdhu sha'ri, kugusa nywele ya aina yoyote katika mwili. Na pale ukishasema labbaik allahumma hajjan au umratan, huruhusiwi kugusa nywele yoyote, ima kwa kuinyofoa na kusudia kuigusa, yani kuinyofoa au kunyoa, huruhusiwi. Kuna mwingine anacheza au hata kama inatokea ukichana zinapukutika, bora uache tu. Unaona eh? Kwa hiyo swala la nywele yoyote haitakiwi kuigusa, kuitoa, kuinyofoa kwa vyovyote vile, maadhali utaitoa katika eneo lake. Lakini wa taqlimu al-adfar, kucha. Leo wengine wanajisahau, wanang'ata kucha, wanakata hivi, wengine anakata kwa kata kucha. Kwa vyovyote vile huruhusiwi kugusa kucha. Watib, huruhusiwi kujipaka manukato, ila kama ilikuwa labda mtu ameoga kabla ya kutia nia akawa amejipaka yale manukato huko labda kabla, la bas, lakini sio ile ameshaanza ibada alafu baadaye akajipiga manukato, hairuhusiwi. Wa taghtiyatu ra'si, kuvaa kofia hairuhusiwi, kofia kilemba hivi haviruhusiwi. Walubsihi almakhit, lakini kuvaa nguo iliyoshonwa kama avae kanzu, shati, t-shirt, singlet, nguo ya ndani au suruali, bukta, hizo zote hazifai. Wa qatlu saidul barri, kuua mnyama kama swala, sungura na kadhalika. Hawa ukimuua hata kama umemchinja, yuaddu haraman akluhu. Wengine wanasema haifai kabisa, ni sawa na mfu, haifai, haruhusiwi kuwinda, haruhusiwi, hauruhusiwi kabisa. Wa aqdu nikah, lakini pia kufunga ndoa. Mtu haruhusiwi kufunga ndoa wakati amesha ingia katika ibada ya haji au umra. Lakini waljimaa, kufanya tendo la ndoa kwa wale walioenda na wake zao hairuhusiwi kabisa, hilo haliruhusiwi. Waljimaa walmubashara. Ndio maana kule ukienda kipindi kama kile vizuri, wanawake wanakuwa kivyao, wanaume kivyao, mpaka muda wa siku za mwisho kabisa mtakapomaliza ibada. Kwa hiyo hii akhdhu sha'r sawaun kana min ar-ra'si au ash-sharib au al-ana au al-ibt au ghair dhalik, hizi nywele sawasawa ziwe ni sharubu au ndevu au za kichwani, au za sehemu za siri, popote pale hairuhusiwi kuguswa mpaka mtu atakapomaliza ibada ya haji. Hizi zinaitwa mahdhuratul ihram, ni vitu ambavyo vimezuiliwa kufanyika baada ya mtu kuwa ameshanuia na kuingia katika ibada ya haji au umra. Na maelezo yote haya yana hadithi zake zimethubutu. Sema kwa kule kurefusha sana baadhi ya vipengele tunafupisha fupisha, sababu muda umekuwa mchache na huenda watu wengine hawatopatikana. Sasa hizi nukta akizichukua kwa uchache inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tujue tu mtu kufunika kichwa hairuhusiwi, kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa mwilini mwake hairuhusiwi, iwe kitambaa au kofia au kanzu, hairuhusiwi. Lakini wanawake wao wanaruhusiwa kwenda kama wanavyovaa siku zote, tofauti na wanaume. Wanavaa vyote, japo wengine wamependekeza nguo nyeupe zile, kuna manguo mashungi meupe meupe yale wanavaa, lakini wanasema kwa sababu yeye anahitaji kustirika zaidi, yeye hafanyi chochote. Kwa mwanamke ni niqabu haruhusiwi kuvaa, na hizi nini mnaita gloves ndo haruhusiwi kuvaa hizo. Na pia pale anatakiwa pale anapotoa kama ni uradi wake, anafanya dua, anafanya nini, anasoma Qur'an, anasoma kwa sauti ya taratibu. Kama ni zile talbia labbaik allahumma labbaik zile anafanya kwa taratibu, ambapo anaweza jirani yake akasikia. Lakini wanaume ndio wanatakiwa watoe sauti ya hali ya juu kabisa. Lakini pia kwa upande wa viatu mtu anaweza kuvaa yeboyebo au malapa ambavyo sio vile vya kutumbukiza, au akavaa zile hofu. Lakini kama hatopata viatu, kama hatopata hizo zingine, inaangaliwa ni mbabi dharura. Kuna vitu mtu mwingine anaruhusiwa kwa dharura au mwingine akawa na maradhi ambayo hawezi kuvaa zile shuka mbili, hawezi. Kwa hiyo ataruhusiwa kuvaa hizo nguo, au hakupata kabisa nguo, imetokea dharura, hakupata kabisa hizo shuka mbili, hatofanya ibada, atafanya na ataruhusiwa kwa dharura. Lakini hivi vinavyopatikana vyote hivi, mtu huyu haruhusiwi kufanya hivi vitu mpaka mwisho wa siku pale anapomaliza ile ibada yake. Kwa hiyo hapa tutakuja kuzungumzia zile aina na namna gani anapotoka pale aseme nini na nini na nini. Tutakuja kufupisha vile vipengele alafu tuvizungumzie vyenyewe kiupole zaidi ili tuweze kupata faida kwa uzuri. Hizi nimezungumza kwa sababu ni vitu ambavyo vinaeleweka mara moja tu, mtu kujua masharti, vitu ambavyo havitakikani. Hivi mtu akipitia mwenyewe mara moja mbili anakuwa anaelewa, havimsumbui. Lakini sasa kuna vitu pale vya ndani hapa, akifika hapa aendeje, afanyaje hivi. Labda kwa upande wa umra tu kwa haraka haraka, umra ni mtu akishatoka pale akifanya, amevaa ihram zake mbili, akasema labbaik allahumma umratan, akaenda akaanza, anatakiwa aseme labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo maneno atasema mpaka pale atakapoanza sasa, anaingia msikitini pale hivi kwenye kufanya tawafu. Kishafika pale, hiyo habari ya labbaika inaisha, anaanza kufanya adhkari zingine. Na pale hakuna dhikr muayyan, unaweza kusoma Qur'ani, unaweza ukamswalia Mtume, unaweza ukafanya chochote katika dua zile ambazo zimewaridi, isipokuwa katika ruknul yamani na hajarul aswad, pale kwenye jiwe jeusi. Ukirudi nyuma kidogo hapo kuna wanaita ruknul yamani kwa sababu imeelekea upande wa Yemen. Pale ndo sunna ni kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini sehemu zingine unaweza kufanya dua, ukaomba wewe, ukajiombea, ukaombea wazazi, ukaombea kila unayemu, dua zote. Hakuna ile dua moja kwa moja ya kwamba hii ndio dua maalum. Kwa hiyo ukishafika pale unafanya tawafu mara saba. Ukimaliza tawafu mara saba unarudi pembeni kidogo pale unaswali rakaa mbili makamu Ibrahim. Ukisha swali pale kuna sunna ya kwenda kunywa maji ya Zamzam. Unanuia kama una maradhi, kama unataka ilmu, kama unataka nini. Baada ya kutoka pale unapandisha kwenda Safa na Marwa. Ukishamaliza Safa na Marwa pale, ukifika pale Marwa umemaliza, unakwenda kunyoa au kupunguza. Kitendo cha kumaliza kunyoa au kupunguza, sasa hivi unaruhusiwa sasa kukata kucha, kukata nywele, kukata kuvaa suruali na shati, kanzu. Kwa pale unakuwa umeruhusiwa sasa. Ndio maana tukasema mtu anapoingia katika ibada huwa kuna vitu anakatazwa vilikuwa halali mpaka amalize ibada. Kwa hiyo ibada inaanza kwa mtu kuvaa ihramu na kutia nia, na inamalizika kwa kunyoa au kupunguza. Pale umra inakuwa imeisha. Lakini ukizungumzia habari ya haji, mtu akitia nia akija pale, kwanza kuna tawafu inaitwa tawafu al-qudum. Akija anafanya tawafu mara ya kwanza pale, akimaliza tawafu wanaelekea Mina. Mina pale watakwenda, wataanza kukaa pale kuanzia tarehe 8 pale, wanafanya talbia, wanafanya adhkari, wanasoma Qur'an na kuendelea mpaka wakitoka pale wanakuja Arafa, ambao Arafa na yenyewe ni katika nguzo za haji. Arafa pale wakifika wanakusanya swala baina dhuhuri wal asr, ni kufanya dua mpaka jua linazama. Alafu likishazama ile usiku wanaelekea Muzdalifa. Wakisha kwenda Muzdalifa kule wanarudi tena Mina. Mina wakifika ile wanaenda kunyoa, alafu wanaanza kwenda kulenga mawe. Wakishalenga mawe pale, wakishanyoa wanavaa, wakishavaa wanalenga mawe zile siku tatu. Baada ya hapo sasa watu wanaruhusiwa kurudi wapi? Makka. Sasa wakija kule watafanya tawafu. Kuna tawafu inaita ifadha ambayo ndio ya haji yenyewe. Ile ikija wanasema ile ya kuingia Maka, ukija unafanya tawafu. Alafu kuna ile ifadha ambayo ndio kwa ajili ya ibada ya hija. Alafu kabla hujaondoka pia huwezi kuondoka mpaka uage, unaiaga Alkaaba, unaita tawafu alwadaa. Ukishafanya ile ndio pale mtu sasa anafungasha virago vyake, anaweza kuondoka kurudi nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa sura ya haraka haraka, hii ni ibada ya hija na umra, ndivyo zinavyokuwa hivi. Kwa hiyo hapa na imani hata mtu akisikiliza hivi kidogo, kuna vitu hata ukifika ukichanganyikiwa sasa kule umeachwa mwenyewe, umefika pale hapa Ruknul Yaman nasema rabbana atina fid dunya hasana, huku anaweza kuomba. Sasa huwezi kutafuta mtu tena hapa, dua gani nifanye nini? Tena vizuri unachukua adhkari zile Hisnul Muslim, dua nyingi mashallah, hizo hizo. Kwa ukizichukua unazipitia pitia unazipitia pitia, au unakuwa na kitabu chako pale unapita unasoma dua zako unaomba ukienda. Kwa hiyo maana, kwa sababu pale kuna kuwaga na yani msongamano wa ajabu. Unaweza mkaenda wote hivi, lakini dakika mbili huyu amefika kule, dakika mbili yule amefika kule, mmepotezana. Au utakaa unamtafuta mtu, utaendelea na ibada. Na wala kama ulikuwa unategemea mtu ndio sasa, jamaa sasa yule mwalimu wangu yuko wapi? Umefeli. Utazunguka tu hivi baadaye ufike. Na inawapata wengi sana hii. Lakini kwa vile umetaka kwenda sasa ukafanya haya maandalizi, ukienda hivi utakuwa unapigwa brush semina ile ya kule, lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe una kitabu chako unajua, bwana, hapa niliambiwa tunaanzia wapi? Taa ya kijani ile pale, hapa ndo tunaanzia tawafu. Unaanza bismillah, Allahu akbar, Hajarul Aswad ndo ile. Unazunguka unasoma dua zako, ukifika Ruknul Yamani, ambao kabla ya Ruknul Yamani ndo kuna Hajarul Aswad, jiwe jeusi pale. Unajua hapa anasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, unazunguka unahesabu, nimefika hapa nilipoanzia, hii ni moja, unashika, unazunguka, ukifika pale ya pili mpaka zinafika saba. Unajua hapa nimemaliza kinachotakiwa, kuswali rakaa mbili, unaenda kuswali. Lakini kwa vile muda mwingine watu ni wengi sana, huwezi kuswali pale, sio lazima. Unaweza ukaswali popote, hata nje ya msikiti kule, kama umekosa nafasi kabisa. Kwa hiyo utaendelea pale, utaenda kunywa maji ya Zamzam kama pia kuna nafasi, kama hamna unakwenda Safa na Marwa, unaangalia jamani, Safa iko wapi? Na tunatakiwa tuanzie wapi? Tunaanzia Safa. Unaangalia Safa pale, unaenda Marwa, Safa Marwa, unahesabu moja mbili mpaka saba. Kumaliza saba hapa ya mwisho tunaambiwa hapa ndo tunaenda kunyoa. Hapa nimemaliza.
Kwa hiyo pale hata mwalimu akupotee, wewe mwenyewe tosha, unakuwa umejiongoza vizuri, umeweza kufanya ibada. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitaji, na Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni ibada ambayo inahitaji kuirudia mara kwa mara, maana yenyewe tu kama hiyo haji kwa mwaka mara moja, ina maana mtu anasahau kwa kukaa mwaka mzima mpaka aende tena haji. Umra yenyewe anaweza akachukua muda mrefu, tofauti na swala. Swala mtu anaswali Allahu Akbar, anasoma suratul Fatiha, saa nyingine anasinzia, anashtuka, anasoma, kwa sababu ni mara kwa mara amezoea, anajikuta anasoma. Lakini hizi ibada zingine inahitaji mtu akae hasa na kuzifuatilia, kuuliza maswali ya hapa na pale, alafu anakuwa na kijitabu chake anajiongoza nacho. Siku ya siku akishafika kule, basi anakuwa anaweza kuifanya ibada, na yale atakayomshinda ni madogo madogo ambayo pia hayawezi kumharibia ibada. Nadhani hapo tutakuwa tumefahamiana vizuri inshallah. Tutaonana liqaa tena inayokuja. Si kama kutakuwa kuna sehemu sijafahamika vizuri, tuangalie namna ya kufanya hapo, tuulize kama jibu lake liko hapa mezani,